Huwa mpira hautabiriki. Wewe jinsi unavyofikiria sio jinsi wengine wanavyofikiria. Wewe unaona ni mlima mkubwa, lakini sisi tunaona ni mlima wa kawaida. Sawa? Kama sisi tumesema tunakuja kucheza na Yanga na tutaishinda, maana yake tunajiamini kitu chochote kile. Na kama ingelikuwa mchezo wa marudio, aidha mchezo wa awali tungeuanzia nyumbani, kwa kweli Yanga ingetoka. Naweza nikasema kama bahati nzuri aidha bahati mbaya, mchezo wetu tunaichezea hapa, ndio maana naweza nikasema kama kuna kautata kidogo. Lakini japokuwa michezo yetu tunaichezea hapa, tutapambana na tutaweza kufika kwenye malengo yetu. Maana sisi hatukuja kuleta mchezo, hatukuja kuleta midhaa, tumekuja ni kazi. Na kazi ndio inatuweka hapa na ndio inasababisha mpaka hii dakika tuko hapa.
Swali moja la mwisho.
Katika maandalizi ya Yanga, baada tu ya mchezo wa awali kuisha, ilibidi tukae chini tutafakari. Vipi Yanga imetufunga bao 4? Sababu ni ipi? Kumbe inabidi kila kitu kikitokea, kabla ya kuchukua hatua huwa mtu utafakari. Tulikaa chini tukatafakari, ikaonekana kama lazima tutizame jinsi gani tunaweza tukacheza na Yanga machi ya marudio ili tuweze kupata ushindi kama jinsi walivyopata ushindi machi ya awali. Tulikuwa na muda kiasi cha siku 5 katika maandalizi ya mazoezi yetu, na vijana tumeweza kuweka kwenye usawa, na mpaka hii dakika tunaongea vijana wako kwenye usawa. Na imani kama kesho baadhi ya watu watalia na kuna wengine watafurahi. Sana sana kwetu Burundi wanatusubiri kwa hamu kubwa ili waone matokeo ya kesho ili waweze kufurahi, na nina imani watafurahi kwa ajili ya Allah inshallah. Naam. Kwa kweli mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa kuweza kutizama jinsi gani tunaweza tukajitahidi kuweza kufunga timu ya Yanga. Lakini watu walisema sana na ikaonekana kama hatuwezi kufunga Yanga, lakini sisi hatukujali kama kusema kwao ndio inaweza ikasababisha tusifunge Yanga. Na mchezo nadhani walikuwa uwanjani waliona kama kweli tulicheza jinsi inavyostahiki, na naweza nikasema kama tulikosa tu bahati kidogo. Lakini baada ya kufungwa zile goli 4 tumekaa chini mpaka sasa tuko tunatizama utaratibu jinsi gani tunaweza tukazirudisha na tuweze kuzidisha inshallah katika hizo bao 4 zenye tulizofungwa na Yanga. Na imani machi ya kesho ushindi upo. Kwa kweli mchezo wa kwanza Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, ila kurejelea kosa ndio kosa. Nadhani hilo linafahamika. Huyu mchezo wa kwanza ni kweli tulifungwa mabao 4 na hatukuwa tunatarajia kufungwa mabao 4. Isipokuwa tunaweza nikasema kama imetokea ni accident. Maana sisi timu yetu tunaifahamu, tunaijua jinsi gani tuko na vijana wetu, jinsi gani tunavyowanoa ipasavyo, inavyostahiki. Kwa kweli naweza nikasema kama ni bahati mbaya zile goli 4 kutokea. Nadhani nyinyi wenyewe mko mashahidi. Tulifungwa bao la kwanza ilikuwa dakika kama 6 za mwanzo, tukaenda mpaka kwenye dakika 65 hatujafungwa bao lingine. Nadhani mnaona hicho kitu. Ikaja kutokea tu mnamo dakika kama 8 ndo zile goli zikawa zimefuatana kutokana tu na tatizo lidogo lililotokea, na ndio maana tumejitahidi kuweza kulikosoa ili hilo tatizo lisijirudie kwa mara nyingine. Nadhani itakuwa nimeeleweka. Katika mpira hauwezi kusema unaenda kuziwia. Ukisema unaenda kuziwia huwa utafeli. Sema kama naenda kucheza na naenda kufunga, sio kwenda kuziwia tu. Maana ukitizama jinsi tulivyocheza mpira wa awali na Yanga, kwa kweli ilikubali na ilitukubali jinsi tunavyocheza. Kwa kweli mchezo wa kesho tunakwenda kufunga, hapana kwenda kuziwia. Maana sisi tunatafuta ushindi na wenyewe wanatafuta ushindi wa Yanga. Kumbe inabidi kucheza tuone matokeo yatakayotokea mpaka dakika 90.